Sababu mimi ni mbea, najua kabisa mnataka kuja kuwapongeza wamama wanaolea watoto ambao wana kesi mahakamani, lakini pia jamii iweze kuona mchango wao, jamii iweze kuona kumbe kuna watu wanaweza kusaidia kumtoa mtoto kwenye nafasi ambayo alikuwa hakubaliki, amepewa majina yote mabaya, lakini pia anakataliwa kwa sababu ya tabia za kihalifu. Kumbe akaja kwenye taasisi kama ya kwetu akapata malezi na kutoka tofauti na alivyokuja kwa taifa letu. Asante, karibu.
Furaha FM na Furaha Media 90.9 pamoja na Furaha TV. Ndugu Furaha Dominic. Mimi kwa majina naitwa Steven Genya. Mimi pale Furaha ninasimamia biashara na maudhui ya mtandao. Tumekuja sisi kama vijana kwanza kabisa kuwapongeza na kuwafahamu na nyinyi pia mtufahamu sisi ni kina nani. Lakini pia kuangalia ni namna gani sisi kama vijana wa Kitanzania tunaweza tukasaidia mambo mazuri ambayo kina mama wanayafanya watu waweze kuyatambua. Kwa hiyo frequency zetu za redio ni 90.9, tunasikika Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani, Morogoro pamoja na Tanga. Na sisi lugha yetu pale ni vijana, yani slogan yetu sisi inaitwa The Youth Choice, chaguo la vijana. Na nia na dhumuni la mkurugenzi mtendaji ni kutoa platform kwa vijana wa Kitanzania kuweza kusikika, kutoa mawazo chanya na kutengeneza kizazi cha vijana wenye masuluhishi ya matatizo, problem solvers. Sasa leo katika siku ya kina mama duniani tukaona kwamba timu yetu kutoka Furaha FM, sisi kama vijana tukajiorganize tuweze kuja angalau tu kuambia kina mama asanteni. Asanteni kwa kazi nzuri, asanteni kwa kupambana, asanteni kwa kulisaidia taifa na serikali kwa ujumla kutengeneza kizazi cha watu chanya. Kwa kama sisi ambavyo tunafanya kutengeneza kizazi cha watu chanya kwenye redio na TV, nyinyi mnafanya kazi ambayo ni ya kila siku. Mimi ni mzazi na mtoto, ninaona changamoto ilivyo kulea mtoto. Sasa tulipowaza kuona kwamba hii shughuli nyinyi mnayo kila siku, tukaona kwamba tuweze kufika. Kwa hiyo sijaja peke yangu, nimekuja na wenzangu, ni labda tu anaweza kusimama akawave na kitu ambacho anakifanya. Nikianza na ndugu yangu hapa wa kwanza alivaa miwani, yeye ndio brand manager wa kipindi cha Code Number.
Kodi.
Code Number. Mule ndani anazungumza kodi za vijana tu.
Ndio.
Ni kipindi cha entertainment lakini pia kinatoa elimu. Na baadaye atapata nafasi ya kuzungumza mawili matatu hapa, utamsikia sauti yake.
Asante.
Dada anayefuata anaitwa Faith Morphin Opilio. Yeye huyu ni mkuu wa content kwenye TV, ambapo anasimamia maudhui yote ya TV yetu ya Furaha TV. Yeye anaitwa Mbaba Voice Character, Mbaba VC, ambapo yeye ni senior presenter wetu pale, na ndio anaye groom vijana wengine ambao wanatamani kuwa watangazaji. Yeye ana background ya journalism kutoka Sauti na amefanya kazi kwenye media kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio yupo hapa.
Kama za kawaida, kwa sababu wale adults hawezi kuja kunufaika na mahakama ya watoto, lakini mtoto akiwa kule maslahi yake na haki zake zitakuwa zinazingatiwa akiwa kwenye adult court. Ni taasisi ya siku nyingi toka mwaka 1962 na ina uwezo wa kuhifadhi watoto 60 kwa wakati mmoja, wasichana 10 na wavulana 50. Hiyo ndio picha ya kwanza. Lakini ni taasisi ambayo inaendeshwa na kuratibiwa na kusimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo watoto wana follow under makundi maalum. Kwa hiyo hatuko Wizara ya Mambo ya Ndani, hatuko polisi, hatuko magereza, ni wizara nyingine hizo, ni wizara inayohusika na masuala ya watoto. Kwa hiyo kuna makosa ambayo ni very very common, makosa ambayo ni yanaonekana tunayaona mara kwa mara, Na hata kwenye jamii zetu tunayaona, lakini sisi tumeweza kuyapata sasa kwa sababu tuko hapa. Kwa makosa ambayo hasa hasa yako hapa ni common offense, ni pamoja na kesi za mauaji. Kwa kuna kesi za mauaji, lakini kuna unyang'anyi wa kutumia silaha, na kwenye silaha hatuna uzoefu, hatujashuhudia watoto ambao wanatumia bunduki. Tarehe 19 mwezi wa 5 nafunga miaka 5. Nafanya birthday ya miaka 5 ya kuwa hapa. Sina uzoefu, hakuna mtoto ambaye alikamatwa kwa armed robbery kwa kutumia silaha ya bunduki. Kwa hiyo wanatumia bisibisi, wanatumia panga, wanatumia nondo, wanatumia nyembe na visu kupora vitu huko mtaani. Lakini tuna ulawiti pamoja na ubakaji. Na kwa mwaka jana, sisi tuna mwaka wa fedha wa serikali, ndio alikuwa makosa aliyoongoza ulawiti pamoja na ubakaji. Tunaweza tukaona jamii sasa, jamii ikoje huko tunakotoka. Lakini tuna wizi wa kawaida, tuna kujeruhi, tuna kutoa mimba na madawa ya kulevya. Lakini tumekuwa na changamoto kubwa ya watoto wanaotoka nje ya nchi pia kuingia nchini kwetu bila kuwa na vibali. Kwa hiyo tuna ya makosa ya unlawful presence in the United Republic of Tanzania kwa watoto. Sisi adults hatujui. Kwa hiyo wale under 18 wataletwa kwenye mahabusu yetu na watahudumiwa kama watoto, kama sheria za kimataifa na zetu zinavyoelekeza. Hakuna ubaguzi kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni Mrundi, huyu ni Mkenya, huyu ni wote wanahudumiwa sawa sawa wakishafika kwenye taasisi yetu. Kwenye kazi yetu hii pia tunaangalia tafiti, tunaangalia maandiko yanasemaje, lakini pia tunapata na uzoefu kwa maana ya wataalamu wa masuala ya psychology wanafanya tafiti. Lakini pia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wanapita hapa wanafanya inspection, lakini pia ofisi yetu ya Taifa ya Mashtaka nao wanafanya ukaguzi na wanatoa ripoti. Kwa hiyo kuna sababu kuu nne ambazo hasa zinasababisha watoto wakinzane na sheria. Kiswahili sahihi kabisa, mtangazaji unaotangaza huko Furaha Radio, ni kukinzana na sheria. Kwa nini tunaita kukinzana na sio nini huko nje huko? Mkubwa na jina lake anaitwa mhalifu, si ndio? Wakubwa wanaitwa wahalifu. Huku tunasema wanakinzana, in conflict with the law. Ni kwa sababu ya umri. Under 18 kwenye zile principal legislation hana consent, hana ridhaa, hana ridhaa kabisa. Kwa hiyo akiiba, yeye anafikiri anataka kutibu njaa yake. Ana njaa, hajala nyumbani, anaiba chungwa, anachuma chungwa. Yeye afikiri anatibu njaa, kumbe kuchukua kitambulisho chako ni kosa. Anapigwa shuleni kwa sababu hana uniform, anapambana, anapora simu ya mtu, kumbe akipora ni kosa. Kwa hiyo tunasema anakinzana na sheria, ndio lugha ambayo kimataifa imepitishwa. Lakini pia kwenye sheria zetu tumeweza kudomesticate na kukama hapo na hilo neno na hilo jina na hilo naming ya watoto wanaofanya uhalifu. Hatutumii kabisa neno uhalifu, tunatumia wanaokinzana na sheria kwa sababu wako chini ya miaka 18, basi tu ni akili yao imewatuma, hawajapata ridhaa ya kujua hiki ni ili ni baya, ili ni zuri. Lakini hatusemi kwamba hawajui kwamba ni baya, ndio maana mwisho wa siku wanashtakiwa. Tunasema ni malezi yasiyo sawia katika familia zetu, poor parenting. Malezi, changamoto ya malezi tunaijua, lazima mna address vijana. Kwa hiyo mnajua, mnahoji vijana, mnafanya discussions na vijana, mnajua kwamba kwenye parenting kuna changamoto, na bahati mbaya wazazi nao wanafika mahali wanaogopa hata kuambia watoto wao. Sababu wanaona kama si atamchukia, atajiua, ataondoka nyumbani. Lakini kumbe jukumu la mzazi la msingi tunasema ni kutoa appropriate parenting, yani whether mtu anataka au hataki, proper guidance inatolewa na mzazi. Kwa hiyo lazima mzazi atimize huo wajibu wake. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa, wazazi wanashindwa kuambia watoto wao. Mimba zinapotungwa tunafanyaje? How do we provide care and support? Namna gani sasa baba Anachochea ile mimba ya mke wake, anachochea mtoto ambaye yuko tumboni. Lakini baada ya mtoto kuzaliwa tunafanyaje? Kwa hiyo tafiti nyingi zimefanyika, kuna changamoto pale in between. Tunaanza kuita majina, sikujua, si ndio vijana eh? Sikudhani, si nini, maneno ya ajabu ajabu tu tunambatiza. Kwa hiyo tayari anaingia duniani humtambui. That is neglect bila kujua, yani it's a social neglect. Sikudhani, sikujua, matatizo, si ndio? Tabu, yani una name, unampa mtu jina unafurahia kumuita mwanangu Tabu, alafu unacheka. Kwa hiyo wamefanya utafiti, wameona kuna connection kati ya delinquency na hayo matendo tunayoyafanya duniani. Lakini na tatu ni sasa tumeshamzaa, tunamnyonyeshaje? How do we breastfeed our kids? Eh? Kwa kukamua na kuweka kule. Mpe tatanichafua. Eh? Si ndio? Una create tatizo bila kujua. Kwa hiyo ni vitu vingi nimesema, discussions ndefu na mambo yanazungumzwa sana, lakini niseme sisi hapa tunaiona kwamba mtoto ambaye hakupata malezi ya wazazi wake, mtoto ambaye hakupata attachment, hakupata parental care and love, inamuumiza kichwani. Na kumekuwa na tabia ya vijana wakizaa anapeleka kwa mama, si ndio? Si ndio jamani? Anaona sawa, mimi ninapeleka matumizi tu, hamna shida. Kuna shida. Kwa sababu akiwa kule anafikiria mama yake, anafikiria baba yake, anafikiria wazazi wake, kwa psychologically inamletea shida. Sasa huku mbele akikuchukia baba, akikuchukia mama, usishangae. Sababu kuna vitu hakuviona katika makuzi yake. Kuna vitu hakuvishuhudia akiwa anakuwa. Kwa hiyo discussion ndefu, naomba niachie tu hapo kwanza. Tandawazi. Hata sasa hivi alikuwa anaongea makamu wa rais, sasa hivi anazindua si kitu gani sasa hivi, ameizungumza sana utandawazi. Haukwepeki, yani haukwepeki, lakini lazima tuguide sasa vijana wanaishije na utandawazi, wanafanyaje kutokamatwa na utandawazi. Utandawazi ni tatizo kubwa sana, na bahati mbaya tunajiachia wakati mwingine. Bwana nani Sabla, mkuu wa kitengo cha habari anaitwa nani? Anafikiri ni sawa, sio mbaba huyu, lakini sio huyu. Sasa ndio tuangalie tu, hamna shida. I'm telling you, kuna watoto wanaeleza hapa nimelawiti kwa sababu kaka alinifundisha kwenye simu. Wanaeleza huku ndani. Kwa hiyo unaiona wanapofanya utafiti, sisi tunakuja tunaona. Kuna mtu ambaye alilawiti, alibaka mtoto wa mdogo, mtoto wa dada yake. Alibaka mtoto wa mamake mdogo kwa sababu tu alikuwa anamchukia mama yake. Mama ambaye alimzaa akampeleka uchagani huko, akakaa huko, akaja kumpenda eti baadaye. Yaani akiwa mkubwa na anakuwa mzuri. Sasa mimi nilimchukia sana mamangu. Nakaa kwa bibi huko kijijini, yeye anakula. Alafu bibi akiulizwa anajibuje eti dada? Unaweza guess. Bibi anauliza, mama yuko wapi? Unafikiri anajibuje? Can you guess?
Yuko mjini.
Yuko mjini. Na dada pale jirani.
Ofe.
What?
Ofe mama.
What do you think when a child who is cared by grandparents, grandmother, village with grandma, what do you expect the response of the mom, of the bibi? Yona akwambia mimi sijawahi kuambiwa, sijawahi kupongezwa, sijawahi kusifiwa, sijawahi kushirikishwa. Kwa hiyo mama jioni atakwambia leo mwanangu, leo tule nini? So they feel good, they feel acknowledged. Wanajisikia wamependwa, wamethaminiwa. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba hapa ni sehemu salama na wanatamani waendelee kuwepo, lakini kesi inapoisha basi hata kama kuna extension hiyo lazima ataondoka tu. Kwa hiyo kwa kifupi ndugu zangu ni hayo.
Habari zenu wakubwa, shikamoni. Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Shamsa aka jina la ugali, naitwa Shami. Napatikana kwenye kipindi cha Code Number pale Furaha FM 90.9. Na kwenye Code Number kama ambavyo tulitambulishwa mwanzo, tunafanya watu watatu, niko mimi, lakini kuna mwenzangu pale anaitwa Mbaba VC, kuna Giant 255. Tunapatikana hivyo kwenye kipindi chetu cha Code Number kwa ajili ya vijana. Lakini sitazungumza sana kuhusiana na Furaha TV na Furaha FM kwa ujumla, Kwa sababu mwakilishi wa mkurugenzi alishatangulia kuzungumza na alielezea kwa upana zaidi Furaha FM, Furaha Media in general inahusu nini, inahusu vijana, na tunatarajia hata watoto wanaotoka hapa pia siku moja, naamini kuna vipaji vingi sana kutoka kwa watoto. Kuna watoto ambao wanafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo ni watoto, ni vijana watarajiwa, pia tunatarajia kujumuika nao huko baadaye. Lakini kubwa zaidi, kwanza nianze kwa kuwapongeza mama zetu ambao mnalea hawa watoto. Hongereni sana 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 sana, na niwatakie heri ya siku ya mwanamke duniani. Heri ya siku ya mwanamke duniani. Mbona mmepoa? Heri ya siku ya mwanamke duniani. Siku yetu leo.
Furaha FM TV pia unatupata.
Yes, leo ni siku yetu, na kama Furaha Media tumeamua tumeona kuthamini mchango wenu kwa sababu mmekuwa hamzungumziwi sana.
Na soon tutakuwa kwenye hizo TV za ving'amuzi ambazo umezisema, lakini kwa sasa hivi ndo tunapatikana huko.
Hiyo iko wazi.
Okay? Haya, asante.
Si kwamba hautambuliki uwepo wenu ama kazi yenu ambayo mnaifanya, lakini ni vile tu wingi wa mambo yalivyokuwa mengi.
Steve.
Lakini Furaha Media tukasema kuna wamama ambao wanalea watoto ambao wameshindikana. Kwa historia ambazo mkurugenzi ametoka kuzizungumza, ni kwamba kuna watoto ambao tabia zao ukikutana naye mtaani unasema, ah, huyu kibaka, mimi siwezi kukaa na mtoto kama huyu, mimi simtaki mtoto kama kwenye nyumba yangu. Kuna watoto wengine wanakatazwa kabisa kwenye mazingira fulani wasipite, ni kwa kutokana na tabia zao. Lakini nyinyi wamama mnakaa nao, mnawalea, mnawabadilisha vile ambavyo wamekuwa. Sio kazi ndogo. Wengine wanashindwa hata na wazazi wao, wanawashindwa, wanakwambia huyu mtoto mimi nimemshindwa. Lakini nyinyi mnaweza kukaa nao bila kuwachoka, mnawafundisha. Kiukweli hongereni sana, na pia tumekuja hapa kama kuwatia moyo. Of course tunajua moyo mnao, ndio maana mnafanya kazi, lakini tumekuja kuwaongezea moyo zaidi. Msichoke, endeleeni kupambana, tunajua mnajitoa, na hii kazi ni wito, sio mwanamke yoyote anaweza kuifanya. Na kitu kingine kwenye jamii ambacho kimesahaulika ni kwamba tunaamini mtu akisikia mama lazima awe amemzaa mtoto au amezaa huyo mtoto, lakini pia kuna mama mlezi ambaye unaweza ukakuta anafanya kazi kubwa zaidi ya mama mzazi. Kwa hivyo nyinyi mna play part ya mama mlezi na mnawalea vizuri zaidi kuliko hata wamama wazazi baadhi yao huko nje. Kwa hivyo niseme tena hongereni sana. Na Furaha Media tumeandaa kitu kidogo kama zawadi ambayo baadaye tutawapatia, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na kila kitengo na mama mmoja pia atawakilisha baadhi ya maswali, pia tutauliza, tunatamani kujua of course watoto wakiwepo hapa wanajifunza nini, mtoto akiwa amekuja anakujaje, anaondokaje, experience kwa ujumla ya vitu vyote ambavyo mnavifanya. Lakini kubwa zaidi, Furaha Media tumependa kutambua mchango wenu na tunawaomba msichoke, endeleeni kupambana, wapambanieni vijana wetu, kwa sababu watoto wa leo ndio taifa la kesho ambalo tunalitegemea na tunalitarajia. Asanteni sana, na ningependa kutoa nafasi ya maswali kwa waandishi wenzangu ambao tuko humu ndani. Kama una swali lolote unahisi unataka kufahamu chochote kutoka kwa mama walezi ambao wako hapa, unaweza ukakia. Tungependa kufahamu baadhi ya watoto ambao wanakuja hapa, wengi wao naamini wanakuwa hawajapita shule, hawajapata nafasi ya kwenda shule, yani ni watoto tu wa mtaani. Je, mwalimu, elimu ambayo nyinyi mnaitoa ni elimu ya kama elimu ambayo wanaipata watoto wengine ambao wanasoma huko mashuleni, ama ni elimu gani ambayo nyinyi mnaitoa?
Ya, kwa majina naitwa Joneli Tem, ni mwalimu katika mahabusu hii ya watoto na nipo kwa mujibu wa mwongozo wa elimu kwamba watoto wote walioko chini ya miaka 18 ni haki yao kupata elimu. Na nipo chini ya jiji la Dar es Salaam, ni mwalimu ambaye ni rasmi pamoja na mwenzangu. Tuna hapa kituoni tunapokea watoto ambao wako katika formal and informal education, ndio tunayoitoa hapa. Ninapozungumzia formal, kuna wale watoto ambao wanakinzana na sheria wakati bado wako katika masomo, kwamba kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 tuko nao hapa, ni under 18 au wanahitajika kupata elimu. Sasa anapokuwa amekinzana na elimu, unakuta kwamba akija hapa tunamwendelezea pale alipoishia yeye. Kama alikuwa ni mwanafunzi wa kufanya mtihani atafanya, na wapo waliofanya mitihani ya form 4 akiwa hapa, na kama ni mtihani wa darasa la 4 atafanya, mtihani wa darasa la 7 atafanya. Nasi tunawafundisha Kulingana na kiwango cha elimu alichofikia. Sio kwamba tunapokea watoto wote wakiwa hawajawahi kupita shuleni, hapana. Unakuta mtoto anaacha shule kutokana na sababu za hapa na pale pia. Kwa hiyo tunapokea watoto wengine wapo wataingia katika style ya informal system ambayo tunaita ni MEMKWA. Mitaala yao pia ipo, ndio tunayoitumia kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao. At the same time tunapokea ambao hawajaingia shuleni kabisa pia, nao tunawasaidia kutokana na vile ambavyo uhitaji wao ulivyo.
Furaha FMTZ pia unatupata, na soon tutakuwa kwenye hizo TV za ving'amuzi ambazo umezisema, lakini kwa sasa hivi ndo tunapatikana huko.
Kwa hiyo tunawafundisha ambao wako kwenye formal system, ambao walikuwa katika system ya shule kama kawaida na mitihani wanafanya. Kwa wale ambao walikuwa hawajajiunga na shule au waliachia sehemu fulani hivi ambayo imewafanya wakakinzana na sheria kwa namna moja au nyingine wakashindwa kuendelea na masomo, nao pia tunawasaidia kulingana na mitaala ambayo ipo na ipo rasmi kwa ajili ya kuwasaidia watoto kama hao.
Okay. Aya, asante Steve.
Asante.
Okay. Kwa experience yako naamini umekuwa hapa. Mkurugenzi alisema kwamba mahakama rasmi, I mean jela rasmi iko Mbeya baada ya mahakama kuwaruhusu kwenda kule. Kwa muda gani mtoto anaweza kukaa hapa kwa muda mrefu zaidi? Yaani mtoto ambaye unaweza ukasema amekaa hapa muda mrefu zaidi ni miaka mingapi?
Mtoto kukaa muda mrefu hapa kituoni inategemea na kesi yake jinsi ilivyo na ushirikiano utakaopatikana kutokana na wazazi wake, kituo husika pamoja na maafisa ustawi ambao wako katika mahakama zilizopo. Lakini uwepo wa mtoto hapa kituoni sio kwamba anashikilia. Meneja wa kituo wakati wote anahakikisha kwamba anafanya ufuatiliaji wa karibu kwa maafisa ustawi kule mahakamani anakotoka mtoto, na wa hapa pia wanafanya sehemu yao kuhakikisha kwamba mtoto anashauriwa vile inavyopasa ili kumwezesha kukopu na mazingira atakapotoka. Kwa hiyo siwezi nikakupa maximum, lakini ni kesi ya mtoto jinsi ilivyo na ushirikiano utakaotolewa ndio utakaofanya mtoto atoke mapema au achelewe kidogo.
Okay, asante.
Okay. Hapa kituoni tuko na department mbalimbali. Mimi nimesimama kwa upande wa elimu. Kwa hiyo kwa upande wa elimu unakuta kwamba tuna uhitaji, vitabu tunavyo vya kutosha. Serikali imejipanga vizuri kwa upande wa vitabu, lakini tuna uhitaji wa vitendea kazi vya darasani vya mtoto. Vinajulikana kwamba nitahitaji daftari, nitahitaji kalamu, ruler, pencil, vifutio, vichongeo pamoja na zana za kujifunzia na kujifundishia. Ni vya muhimu sana katika kumsaidia huyu mtoto kwa sababu tunahitaji huyu mtoto ajifunze kwa nadharia na vitendo pia. Kwa hiyo unapokuta kwamba nina vifaa vya kutosha, inakuwa ni rahisi sana kuweza kumsaidia huyu mtoto.
Okay.
Mimi naitwa Esther Manga, mimi ni afisa ustawi wa jamii. Watoto tunaowapokea hapa kama ambavyo meneja alikuwa ameeleza ni watoto ambao wako kwenye mkinzano na sheria, lakini tunapokea watoto ambao unakuta ametokea polisi, amekaa miezi mitatu, amekaa miezi miwili, kwa hiyo anafika hapa akiwa tayari na hali mbaya. Mtoto anakuja tangia anapotoka nyumbani, alikimbizwa, labda alikimbizwa wakati wa kukamatwa, ameacha viatu, hana malapa, yani hana viatu, ameshakaa miezi mitatu huko polisi. Unaweza ukashangaa amekaa hata alipopiga mswaki amesahau. Lakini pia wanakuja na amekaa muda mrefu polisi, tayari ameshapata, yani ngozi imeharibika, ana upele.
Furaha FMTZ pia unatupata, na soon tutakuwa kwenye hizo TV za ving'amuzi ambazo umezisema, lakini kwa sasa hivi ndo tunapatikana huko.
Kwa hiyo yale magonjwa ya fungus ni changamoto hapa kwetu. Kwa hiyo tuna uhitaji wa zile dawa za fungus, lakini pia hayo malapa, dawa za meno, lakini miswaki, sheva kwa ajili ya kujisafisha sehemu za mwili, ya vitu vingi kama hivyo, kwa sababu ni watoto ambao kama nilivyosema wanatoka, mwingine anakuja labda ametoka mkoani, amekuja kufanya kazi huku, kwenye kufanya kazi amekumbana na changamoto, amekinzana na sheria, amekuja hapa.
Okay. Aya, asante Steve.
Hana ndugu, na hata kama angekuwa na ndugu, huwa sio kwamba tunasema ndugu labda amletee vifaa hapa, hapana. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo vinakuwepo, malapa yanakuwa yamehifadhiwa na vitu vingine, kwamba tunapopata mtoto akifika tu katika yani vitu vya mwanzo anavyopewa, yani zile basic needs, vitu anavyovihitaji vile vya mwanzo lazima akabidhiwe wakati huo huo. Akipokelewa tu lazima apewe sabuni, lazima apewe mswaki, mafuta, lakini kwa ajili ya ile kufanya usafi wake, na sabuni kwa ajili ya kufanya usafi wa mwili wake. Na kama nilivyoelezea kwamba wanakuwa saa nyingine ameshakaa muda mrefu huko, unakuta mtoto ana mapele, hizo dawa zinakuwa zinatusaidia.
Okay.
Kama mahitaji mengine meneja nadhani anaweza akaja akaongeza.
Sawa. Wamama, kile kidogo chetu ambacho tumebarikiwa kama uongozi, kama kuwatia moyo na kuwa nani. So I think tutafanyia hilo zoezi nje na tunaweza tukawa ndo tumemaliza. Asante. Sawa. Kama ambavyo tulitangulia kusema mwanzo, tuko mahabusu ya watoto na tumekuja hapa kama Furaha Media, tuna appreciate kitu ambacho kina mama wanakifanya kwa sababu ni watoto wanafanya kazi kubwa ya kulea watoto. Kwa hivyo hatuna kikubwa, lakini kwa niaba ya uongozi wa Furaha Media, kidogo chetu ambacho tumebarikiwa, jamani, tunawakabidhi na tunawaomba muendelee kufanya kazi. Mnafanya kazi kubwa sana, hongereni sana, mnaupiga mwingi na Mungu awabariki sana. Hey, bila kupoteza wakati naomba nikabidhi mkurugenzi, naomba utaratibu ili tuweze kuwapatia kina mama.
Asante sana Furaha Media. Yeah, tuna kwenye mahabusu yetu kuna wataalamu tofauti, kuna mama tofauti, lakini wote kila mtu ana majukumu yake na kuna wengine wana support ambao wako nje ya staff.
Ndio.
Kwa nitaanza na ustawi wa jamii, idara ya ustawi. Yupo Bi Esther.
Makofi jamani, mbona kinyonge? Okay, Esther. Haya, karibu.
Asante sana. Basi idara ya afya. Idara ya afya wako wawili, ataanza mkubwa. Karibu Aurelia.
Haya, asante.
Alafu kuna mwenzake pia wako wawili, karibu.
Jamani, ananyata, ana mapozi.
Mbwembwe hizo. Kumbe ni mapozi.
Ana mapozi.
Aha, idara ya elimu, idara ya elimu wako wawili pia, anze mmoja ande mwenzake.
Mbarikiwe. Amina, na nyie pia.
Asante sana.
Haya, asante.
Tuna mambo ya makulaji.
Mambo ya misosi.
Karibu mama wa misosi,
Wewe.
kwa raha zako.
Haya mama, asante. Amina, na nyinyi mbarikiwe pia.
Idara ya walezi wa watoto sasa, hawa ndio wako wengi wengi hao. Karibuni walezi wakiongozwa na Mama Daina, Ipini, Dorini.
Haya, asante. Amina, na nyinyi pia. Haya, asante. Wameisha.
Kwa leo ameisha.
Kwa leo wameisha. Basi hii utampatia ambaye hajaweza kufika kwenye hii shughuli yetu ya leo, lakini hii ni kwa ajili yako mkurugenzi.
Ya baba lao.
Hii ya baba lao.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya, asante.